Kuonyesha ya kwamba kuna kitu hakiendi sawa, kuna kitu hakiendi sawa juu ya Kaini. Ndipo Bwana akamwambia, kama ukitenda vyema utapata KIBALI. Haleluya, haleluya. Mungu anamwambia Kaini kwamba ukitenda vyema utapata KIBALI. Kwa sababu gani? Aliona moyo wa Kaini, aliona kwa sababu Mungu ni Mungu achunguzaye mioyo. Aliona kilichokuwa kwa Kaini. Haleluya. Na ndio maana akamwambia kama ukitenda vyema utapata KIBALI. Haleluya. Kumbe tunaona ya kwamba tukitenda vyema, tukikaa sawa sawa, tukitenda vyema na kukaa sawa sawa, Mungu anaachilia KIBALI. Mungu anaachilia KIBALI. Kwa sababu gani? Hatuwezi kupata KIBALI kama hatujatenda vyema. Hatuwezi kupata KIBALI kama mioyo yetu ina maumivu. Hatuwezi kupata KIBALI kama tuna hasira juu ya mwingine akitenda vyema. Haleluya. Kumbe katika kupata KIBALI yatupasa sisi tutende yale yaliyo mema, na yaliyo mema ndiyo yanatengeneza mtu kupata KIBALI, ndiyo yanatengeneza kanisa kupata KIBALI. Na kanisa linapopata KIBALI linakuwa kimbilio la wengi, na kanisa linapopata KIBALI linakuwa na uweza wa kusaidia hata wale walioshikiliwa na adui, hata wale waliokamatwa ufahamu wao. Haleluya. Kwa sababu gani? Kile KIBALI kikiachiliwa kwa kanisa, ina maana Mungu ameachiliwa kwenye kanisa. Ile mamlaka inayoachiliwa, ina maana Mungu anakuwa anasimama mwenyewe, na Mungu anaposimama mwenyewe ina maana kwamba kila kitu kinawezekana. Na ndio maana anasema, je, kuna jambo gani gumu kwangu linalonishinda? Hakuna. Kwa sababu gani? Kama tukimpa Mungu nafasi ya kwanza, tukimpa Mungu kile kinachotakiwa ndani ya mioyo yetu, Mungu atasimamisha KIBALI juu yetu. Mungu atasimamisha KIBALI kwa kanisa lake, na kanisa lake litabeba mamlaka, na likibeba mamlaka litakuwa limembeba Mungu, na likimbeba Mungu, Mungu atajidhihirisha mahali hapo. Mungu atajidhihirisha kwa kila mmoja mmoja, na Mungu atajidhihirisha kwa kanisa. Haleluya, haleluya. Tuliangalia hata Yohana na nani, Petro na Yohana walipotembelea katika lile sinagogi, walimkuta yule mlemavu. Je, tujiulize, yule mlemavu alikuwa anawekwa kwenye kanisa, aliwekwa ndani ya muda gani? Mimi wewe hatujui, lakini Biblia inasema alikuwa akiwekwa mlangoni mwa kanisa ili aombe, ili aombe. Haleluya. Je, kama aliweza kuwekwa mlangoni mwa kanisa, kwa nini lile kanisa halikuweza kumhudumia na kumsimamisha yule mlemavu? Haleluya, haleluya. Tuliona yule mlemavu alikuwa anawekwa mlangoni kama pale watu wanapoingia kwa ajili ya kuingia kanisani, aliwekwa kwa ajili ya kuomba, awe anaomba. Je, neno la Mungu lililokuwa linatolewa mahali pale, kwa nini alikumsaidia? Na alikaa muda mrefu, kwa sababu anasema kwamba alizaliwa akiwa na umri ule, akiwa na ulemavu ule, na aliwekwa pale kwa ajili ya kuomba ili maisha yake yaendelee. Ile swali la kujiuliza, je, kanisa lile kwa nini halikumsaidia yule wakati neno la Mungu kila siku linasikika? Haleluya, haleluya. Tumeona Petro na Yohana walipopita na kumuona, wakamwambia, sisi hicho utakacho wewe ama hicho ulichozoeshwa wewe kugeiwa, sisi hatuna. Haleluya, haleluya. Hicho ambacho ulichozoeshwa wewe kugeiwa, sisi hatuna. Kwa nini hatuna? Ina maana wao walijua, wanajua nini wanampa. Na ndio maana hata ile Kukaziana macho. Tumeona mlemavu alitoa macho akiwakazia, nao Petro na Yohana walimkazia macho kwa sababu walikuwa wanajua nini wanachokwenda kumpa. Haleluya, haleluya. Tumeona Petro na Yohana walibeba KIBALI, walibeba KIBALI, walibeba KIBALI. Ile mamlaka ilikuwa juu yao, na ile mamlaka iliyokuwa juu yao ikatenda. Ikatenda kwa sababu gani? Ile mamlaka iliyokuwa juu yao haikuwa kwa ajili ya Petro na Yohana, bali ilikuwa kwa ajili ya watu wenye shida na matatizo. Na ndio maana hata wakamwambia, sisi tunaachilia uponyaji juu yako. Wakamwambia, simama uende kwa jina la Yesu Kristo, sisi tunakupa uponyaji. Tumeona yule mlemavu, yule kiwete akasimama na kwenda. Haleluya. Kwa sababu gani? Wale waliotamka lile neno juu ya yule mlemavu yule walikuwa na KIBALI. Walikuwa na KIBALI. Na kile KIBALI walichokuwa nacho kilibeba mamlaka. Na ile mamlaka iliyobebwa ina maana Mungu alikuwepo juu yao. Na Mungu alivyokuwepo juu yao ina maana kwamba chochote walichotamka kilikuwa, kilifanyika, kiliwezekana. Kwa sababu gani? KIBALI cha Mungu kilikuwa juu yao. Hata leo mtumishi wa Mungu, KIBALI cha Mungu kikiwa juu yetu, kama sisi kanisa, kama sisi kila mmoja mmoja, KIBALI cha Mungu kikiwa juu yetu, tuna uwezo wa kuponya. Haleluya. Tuna uwezo wa kuponya. Tuna uwezo wa kubomoa kila kilichosimama kama ngome ya kuizuilia watu wa Mungu wasipokee neno la Mungu. Haleluya. Kwa maneno, kwa kauli, kwa sababu kile KIBALI tulichokibeba kina nguvu na uweza wa kubomoa hata milima, hata miamba, hata ukuta zilizojengwa juu ya watu. Haleluya. Haleluya. Tunapokuwa na KIBALI, tunakuwa na nguvu ya kutenda. Tunapokuwa na KIBALI, tunakuwa na uwezo wa kufanya. Tunapokuwa na KIBALI cha Mungu, ina maana tunatembea na mamlaka ya Mungu. Na tunapotembea na mamlaka ya Mungu, hakuna kizuizi chochote kitakachosimama mbele yako. Hakuna kizuizi kitakachosimama kama zuio. Hakuna kizuizi kitakachosimama kama ukuta, kwa sababu kile KIBALI ulichokibeba chenyewe kinatangulia kupangua, kubomoa, kuharibu kila kilichopangwa, kila kilichonuiwa kwa uweza wako na kwa uweza wa Mungu. Haleluya. Twende tukaangalie Mwanzo 41. Mwanzo 41. Mwanzo 41. Ule mstari wa 38. Mwanzo 41 na ule mstari wa 38. Tutaenda kuanzia ule mstari wa 37. Haleluya. Mwanzo 41 tutakwenda kuanzia ule mstari wa 37. Neno la Bwana linasema kwenye Mwanzo 41 mstari wa 37, neno hili likawa jema machoni pa Farao na machoni pa watumwa wake wote. Mstari wa 38 nao nasema, Farao akawaambia watumwa wake, tupate wapi mtu kama huyu mwenye roho ya Mungu ndani yake? Haleluya.
Ili ni swali ambalo Farao yeye mwenyewe anajiuliza. Kwa sababu gani? Katika maisha yake hajawahi kukutana na mtu kama huyu. Na ndio maana anasema, Farao akawaambia watumwa wake, tupate wapi mtumwa kama huyu mwenye roho wa Mungu ndani yake? Haleluya. Haleluya. Tumeona Mungu anapoamua kujidhihirisha, anajidhihirisha hata kwa yule ambaye asiyemjua Mungu, asiyemtambua Mungu. Kwa sababu tumeangalia Farao alikuwa na miungu, Misri ilikuwa inaongozwa na miungu, Misri ilikuwa kitovu cha miungu, Misri ndio ilikuwa chimbuko la miungu. Lakini kupitia Yusufu tumeona Farao anauliza, tupate wapi mtu mwenye roho wa Mungu kama huyu? Haleluya. Haleluya. Ina maana kipo kilichofanyika, kipo kilichosimama kumdhihirisha Mungu yule walio wa kweli, mpaka Farao anaamua kukubali na kumkubali Yusufu ya kusema ya kwamba tupate wapi mtu mwenye roho wa Mungu kama huyu? Kwa sababu gani? Aliangalia, alitazama pamoja na watu wake, pamoja na watumwa wake, pamoja na wachawi wake, pamoja na watabiri wake, pamoja na miungu yake, lakini bado alimtaja Mungu wa Israeli kupitia nani? Kupitia Misri, kupitia Yusufu. Na ndio maana akasema tupate wapi mtu mwenye roho wa Mungu kama huyu? Haleluya. Mungu anajidhihirisha popote wewe utakaposimama, popote utakapotembea, haijalishi pana uzito, pana ugumu, pana ngome iliyojengwa kwa kiasi gani, lakini Mungu utakayembeba, yule Mungu wa kweli atakaposimama mahali hapo, Mungu atajidhihirisha, Mungu ataonekana. Tazama, Mungu hakuonekana tu kwa watumwa wa Farao, bali Mungu alionekana kwa Farao mwenyewe. Farao mwenyewe alitamka na kusema, je, tupate wapi mtu mwenye roho wa Mungu kama huyu? Haleluya. Haleluya. Yusufu alimsimamisha Mungu. Yusufu alimdhihirisha Mungu kwa Farao. Yusufu alimsimamisha Mungu na alimuonyesha Mungu wake ya kwamba hanaweza. Hanaweza. Haleluya. Kumbe hata mimi, hata wewe, kumbe hata kanisa tunaweza tukamsimamisha Mungu na Mungu akajidhihirisha juu yetu, na Mungu akajidhihirisha juu yako, na Mungu akasimama, Mungu akajitwalia utukufu katika kanisa lake. Haleluya. Haleluya. Tumeona hata ule mstari wa 39, Farao akamwambia Yusufu, kwa kuwa Mungu amekufahamisha hayo yote, hapana mwenye akili na hekima kama wewe. Haleluya. Tumeona Farao bado anakwenda kutenda, anakwenda kusema haya maneno anayoyasema sio madogo, ni makubwa. Anamwambia Yusufu, anasema Farao akamwambia Yusufu, kwa kuwa Mungu amekufahamisha hayo yote, hapana mwenye akili na hekima kama wewe. Anaposema hapana mwenye akili na hekima kama wewe, ina maana hata yeye amejishusha, hata yeye mwenyewe amejiondoa, hata yeye hayupo, kwa sababu amesema, yani kupitia wewe. Haleluya. Anasema Yusufu, Farao akamwambia Yusufu, kwa kuwa Mungu amekufahamisha hayo, hapana mwenye akili na hekima kama wewe. Haleluya. Ina maana hata Farao alijishusha kwa sababu alijiona, alijipima uwezo aliokuwa nayo Yusufu.
Hakuweza kuufikia. Yamkini hata ile miungu yake haikuweza kufikia, kwa sababu tunaona Yusufu alichokifanya kwa Farao ilikuwa ni kumdhihirisha Mungu, ilikuwa ni kumsimamisha Mungu, ilikuwa ni kumjulisha Mungu ya kwamba yuko Mungu awezaye yote, yuko Mungu awezaye kusimama popote, yupo Mungu awezaye kutenda wakati wowote. Na ndio maana hata Farao alijishusha akasema, hapana mwenye hekima wala akili kupita wewe. Haleluya. Tumeona Mungu aliweka uweza, aliweka kibali juu ya Yusufu. Kile kibali kilikuwa kinamtambulisha Yusufu, kwa sababu ile mamlaka iliyokuwa nayo ilikuwa inamtambulisha Mungu. Ile mamlaka ilimbeba Mungu, na ile mamlaka ilikuwa inamsimamisha Mungu. Tazama, Farao haliweza kumkubali mtu ambaye sio mzaliwa wa Misri, ni mgeni. Tazama, kama wewe unaomba uletewe mfanyakazi katika nyumba yako ili akusaidie kazi za nyumbani, ama biashara yako, unahitaji mtu aje akusaidie. Lakini tazama yule mtu anayekuja kupitia watu wote ambao ulishawahi kukaa nao ama ulishawahi kufanya nao kazi, unaona ukuu wa yule mtu, unaona uweza wa yule mtu, mpaka wewe unaamua kujishusha na kuachilia madaraka juu ya huyo mtu kuendesha ama kusimamia kila kilichokuwa cha kwako. Sio kazi rahisi, sio kazi rahisi. Haiwezekani umlete mfanyakazi, umtoe Simiyu, umtoe Tanga, umtoe Arusha, umtoe Mombasa, sijui umtoe Kigoma, aje kuwa mkuu katika nyumba yako. Si jambo rahisi, si jambo rahisi. Lakini tunaona Farao anaachilia mamlaka kwa Yusufu. Kwa nini ameachilia mamlaka kwa Yusufu? Tumeona kile kibali alichokuwa nacho Yusufu kilikuwa kina uweza wa kupenya kokote. Kile kibali Mungu alichoachilia kwa Yusufu kilikuwa kina uwezo wa kupasua miamba. Kile kibali alichobeba Yusufu kilikuwa kina mamlaka. Atakapokanyaga amekanyaga Mungu. Atakapokanyaga yeye Mungu jifunua. Atakapokanyaga yeye Mungu jidhihirisha. Kwa sababu gani? Tumeona Farao halimkubali Yusufu, lakini kile kilichokuwa kwa Yusufu kilikuwa ni tofauti katika watu wote waliokuwepo nao Misri. Haleluya, haleluya. Tumeona Mungu amemtumia Yusufu kwa Farao. Na kwa nini alimtumia Yusufu? Tumeona Mungu aliachilia kibali kwa Ibrahim juu ya uzao wake, juu ya taifa lake, kabla Yusufu hajapata mtoto. Haleluya. Aliachilia hii neema, na alipoiachilia hii neema, tumeona hata Mungu alipomwambia Farao, alipokuwa anamwambia Yusufu ya kwamba nitakufanya kuwa taifa kubwa, tumeona hata Sara ama Yusufu alijiuliza, nawezaje kuwa taifa kubwa wakati mimi sina mtoto? Lakini Mungu alimwambia ya kwamba atakaye kulisi atatoka katika viuno vyako na sio huyu Ishmaeli. Haleluya. Hiyo ni uwezo wa Mungu. Tumeona hata Yusufu anakuja kumpata Isaka. Isaka anakuwa ni mtoto wa ahadi, mtoto wa agano. Haleluya. Anapompata Isaka, tumeona Isaka anakuja naye anakuja kupata uzao, anakuja kumsimamisha Yakobo. Yakobo tunaona anakwenda kusimamisha wana 12. Tumeona katika wale wana 12, katika wana 12 tumeona ili Mungu atimize lile agano lake, atimize kile alichokiongea. Tumeona Yusufu anapata kibali cha kupenya kuingia Misri. Mungu alitangaza, alisema ya kwamba taifa lako litakaa utumwani miaka 430 nami nitalirejea. Haleluya, haleluya. Hii ni ahadi ambayo Mungu aliweka tokea kizazi kwa Ibrahim. Na kwa nini aliachilia hii ahadi? Ni kwa sababu Ibrahim alisimama sawa sawa na Mungu. Haleluya. Kile kibali alichokibeba Ibrahim ndio kibali alichokibeba Isaka na Yakobo.
Na ndicho kibali kilichobebwa na watoto wa Yakobo ambao hawa watoto 12. Haleluya. Tumeona ili kile kilichoandikwa kitimie, kifanyike. Tumeona Yusufu anafanyika kama mlango wa kuingia Misri. Haleluya. Ukibeba kibali unaweza ukapitia magumu. Ukibeba kibali unaweza ukapitia shida. Ukibeba kibali unaweza ukapitia taabu ya aina namna yoyote. Lakini pamoja na mapito hayo, simama na Mungu. Simama na Mungu. Kwa sababu ukija kuangalia, kosa si kosa kumtoa Yusufu ama kukataliwa Yusufu eti kwa sababu ya kuhadisia ndoto. Haleluya. Tumeona hiyo ni sababu, lakini sababu hiyo ilikuwa inaonekana katika ulimwengu wa damu na nyama, lakini katika ulimwengu wa roho ilikuwa imebeba hatua nyingine. Haleluya. Angalia Yusufu, mapito aliyopitia, amepita njia gani? Lakini bado alikuwa amesimama na ile ndoto yake, alikuwa amesimama na lile kusudi ambalo Mungu ameweka ndani yake. Ni kwa sababu gani? Mungu aliachilia kibali, Mungu aliachilia uweza, aliachilia mamlaka ya kupenya hadi pale Mungu alipokusudia afike. Haleluya. Nasi pia, hata kwako, hata kwangu, hata kwa kanisa, popote tunapopita, tusiwe nje ya kusudi la Mungu, ili Mungu alichopanga kukusudia kwa ajili ya kanisa aweze kukiachilia. Haleluya. Akaachilie kwako, akaachilie kwangu, akaachilie kwetu, akaachilie kwa kanisa, ili kanisa liweze kusimama. Haleluya. Haleluya. Tumeona hata Yusufu anavyoingia Misri ni kwa kuuzwa, lakini tumeona ni njia, kwa sababu ilikuwa ni ahadi ambayo Mungu aliachilia kwa Ibrahim juu ya taifa hilo. Tumeona Yusufu anafanyika kuwa kama malango juu ya wana wa Israeli kuingia katika nchi ya Misri, na kweli waliingia. Tazama, Mungu anamuingiza Yusufu Misri, alimuingiza kwenye ugumu. Yusufu alipitia magumu, lakini kwa sababu kile kibali kilichokuwa juu yake hakikumwangusha Yusufu. Haleluya. Mimi, wewe, sisi kanisa tunapopitia tusimame na Mungu. Tunaposimama na Mungu, kile kibali bado kitaendelea kukaa juu yetu, na kile kibali kitakapoendelea kukaa juu yetu, kila kwenye gumu Mungu atatupitisha, Mungu atatuvusha, Mungu atatuwezesha, ili lile kusudi lake alilolikusudia ndani letu liweze kufikia. Haleluya. Tumeona Misri, Yusufu anaingia, na anapoingia anaenda kufanyika malango ya taifa la wana wa Israeli. Haleluya. Haleluya. Anakwenda kufanyika malango juu ya taifa la wana wa Israeli, kwa sababu ni ahadi ambayo Mungu aliiweka kwa Ibrahim kabla wanaingia hawa wana wa Israeli katika taifa hili wakiwa sabini, lakini linatoka taifa. Kwa nini linatoka taifa? Kwa sababu ni ahadi ambayo iliyokusudiwa na Mungu. Mungu katika familia zetu anaweza akachagua mmoja, anaweza akachagua mtu mmoja akasimamisha kibali chake, na kibali hicho kikawa kwa ajili ya kuwatoa watu wengine na kuwarudisha kwa Mungu. Kupitia wewe, kupitia mimi, kupitia wale, kupitia yule ambaye aliyosimamishwa na Mungu, unaweza ukawa daraja. Unaweza ukawa daraja watu wengine kumjua Mungu katika familia yako, katika ndugu zako, katika marafiki zako, katika watu wako wa karibu, ikiwa wewe umembeba yule Mungu wa kweli na kusimama naye. Haleluya. Haleluya. Tumeona Yusufu anakwenda kuwa mkuu katika nchi ya Misri. Ni kwa sababu gani? Ya kibali alichokuwa nacho. Ukiwa na kibali, Mungu anakufanya apendavyo, kokote, popote, kwa yoyote, kwa taifa lolote, hakuna ambaye anaweza akazuia. Haleluya. Haleluya. Nasi kumbe tunaweza tukafanyika kuwa madaraja kwa wengine. Tunaweza tukafanyika kuwa madaraja kwa wengine kwa kupitia kibali ichi tulichokuwa nacho.
Kutangaza kile ambacho sisi tulichopokea kutoka kwa Kristo na kupeleka kwa ndugu zetu. Na tunachokipeleka kwa ndugu zetu basi kikalete badiliko, na badiliko hilo likazae matunda kwa ajili ya familia, kwa ajili ya watu tunaokaa nao karibu, ili watu wao waweze kumjua Kristo. Kwa sababu kama wewe umebeba kibali, basi kile kibali kikatumike sawa sawa na kusudio lake. Haleluya, haleluya. Kama wewe umekibeba kibali, basi kile kibali kikatumike ndani ya lile kusudi lililokusudia. Kwa sababu kama una kibali alafu kile kibali ukibeba nje ya kusudi lake, ina maana hicho kibali hautokuwa nacho tena. Na shetani anapofanya, yule mwenye kibali anaona pale alipopoteza kibali, yeye husimamisha na kumtumia mtu yule na kumuonyesha ya kwamba kama bado anaendelea kuwa na kibali kile, lakini kumbe hakipo. Haleluya, haleluya. Kumbe tunapokuwa na kibali tunaweza kusimama, tunaweza tukatembea, tunaweza tukasimamisha ule utukufu wa Mungu na Mungu akadhihirika juu ya eneo hilo. Tumeona mstari wa 40 kwenye hiyo hiyo Mwanzo 41 mstari wa 40 anasema, basi wewe utakuwa juu ya nyumba yangu na kwa neno lako watu wangu watatawaliwa. Katika kiti cha enzi tu nitakuwa mkuu kuliko wewe. Haleluya, haleluya. Tumeona Mungu anazidi kuachilia kibali juu ya Yusufu, juu ya Yusufu, na kusema ya kwamba katika nyumba yangu wewe utakuwa mkuu na neno lako litatawala watu wote. Kwa neno lako litatawala watu wote. Kwa neno lako unaweza ukasema leo hakuna kuamka na watu wasiamke. Kwa neno lako unaweza kusema leo ni siku, leo tunafunga na watu wakafunga. Kwa sababu gani? Yule aliyekuwa mkuu katika hiyo nchi amekuachia wewe madaraka. Kwa nini amekuachilia wewe madaraka? Mungu alitaka adhihirishwe juu yako. Mungu alitaka akafunuliwe juu yako. Kumbe inawezekana ambapo sisi tunaweza tukakanyaga tukatawala. Pale tunapokanyaga tunaweza tukatawala, haijalishi palikuwa pana ngome nzito ya kiasi gani, haijalishi palikuwa pana msingi uliojengwa umeenda chini kiasi gani, haijalishi nondo zake ni za milimita ngapi, haijalishi tofali zake zilijengwa kwa nini, lakini Mungu akiachia neema yake na baraka yake, Mungu akiachia kibali juu yako, hivyo vyote havina kazi juu yako, havina uweza juu yako. Utakapokanyaga unaweza kubomoa, utakapokanyaga unaweza kusambaratisha. Kwa sababu gani? Kile kibali ulichokibeba kinamtambulisha Mungu, na unapomtambulisha Mungu, alipo Mungu, popote kilichosimama kinyume na yeye hakiwezi kukaa. Haleluya, haleluya. Kumbe hata sisi tunaweza tukasimamisha ukuu wa Mungu, tunaweza tukasimama tukamdhihirisha Mungu, tunaweza tukatembea Mungu akajifunua juu yetu. Haleluya, haleluya. Bwana Yesu asifiwe. Tukipata kibali, tuombe tupate kibali kutoka kwa Mungu. Kibali cha mwanadamu kina expire. Kibali kinachotolewa na mwanadamu kina expire. Lakini kibali cha Mungu haki expire.
KIBALI cha Mungu hakiexpire. Kwa sababu gani? Kama ukiweza kukitunza KIBALI hicho kinadumu juu yako, kinaweza kudumu juu yako. Yamkini KIBALI hicho tukakitumie katika njia zake, katika msingi wake na katika kusudi lake. Haleluya, haleluya. Tumeona KIBALI cha mwanadamu, tumeona watu wamepewa vibali na wanadamu, vibali vya utajiri, vibali vya kuhudumia watu, lakini tumeona vibali vile ni vya muda, kwa sababu KIBALI kilichokuwa nje ya mapenzi ya Mungu sicho KIBALI, na kama utatembea nacho ina maana iko muda, iko saa, yule aonaye sirini atakiweka wazi. Haleluya, haleluya. Tuombe tupate KIBALI kile kitokacho kwa Mungu, kwa sababu KIBALI cha Mungu kinatuwezesha kupenya. KIBALI cha Mungu kinatuwezesha kufika sehemu tuliyokusudiwa. Ukiwa na KIBALI cha Mungu hauhitaji bodyguard, kwa sababu tunaona hata watumishi wa Mungu wanatembea na mabodyguard. Mtumishi wa Mungu anapanda madhabahuni, anasindikizwa na mabodyguard. Hicho sio KIBALI cha Mungu. Hicho sio KIBALI cha Mungu, kwa sababu KIBALI cha Mungu kikiachiliwa hauna haja ya bodyguard, kwa sababu ule uwepo wake ndani yako hakuna kitakachosimama mbele yako. Hakuna kitakachosimama mbele yako. Haleluya, haleluya. Basi na tuombe tukapate KIBALI cha Mungu, ili Mungu aweze kufanya mambo makuu juu yetu na kutenda mambo makuu juu yetu na kusimamisha kanisa lake juu yetu kupitia sisi. Haleluya. Basi kulingana na muda, naona somo hili na vipengele bado liko na vipande vingi. Kulingana na muda, naona tunapata KIBALI tena, tunaweza tukaliendelea ili tulimalizie. Haleluya. Ila somo letu ya leo linasema KIBALI kutoka kwa Bwana, KIBALI cha Bwana. Mungu akiachilia KIBALI juu yetu tunafanyika baraka. Mungu akiachilia KIBALI juu yetu tunafanyika daraja kwa ajili ya watu wengine, ili watu wengine wamjue Mungu kupitia sisi. Haijalishi hata tunapitia kwenye njia gani, kwa sababu tukiangalia njia ama magumu tunayopitia hatuwezi kuifanya kazi ya Mungu. Hatuwezi, kwa sababu tukiangalia hata hawa wenzetu waliopita, mitume waliofanya kazi ya Mungu, manabii waliofanya kazi ya Mungu, watumishi wa Mungu waliopita waliofanya kazi ya Mungu, tumeona njia zao walizopita haikuwa rahisi, lakini waliweza kulinda kile KIBALI. Waliweza kulinda kile KIBALI mpaka dakika ya mwisho, na Mungu walimdhihirisha kwa kiwango kile kile na kwa kusudi lile lile. Mungu akajifunua akatenda mambo makuu juu yao. Haleluya, haleluya. Basi tusimame